Baada ya hapo, mume wangu, ninakuomba kunywa maziwa na asali. Unywaji, hikma ya maziwa na asali kuna manufaa kubwa sana. Mwanamume anapokithiri kunywa maziwa na anapokithiri kula asali, vitunguu saumu, asali, maziwa, vitunguu saumu na tangawizi, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuupanda mlima Kilimanjaro. Manufaa anaiweza sana, uwezo anakuwa nao. Kwa hiyo mke wa Bilal ibn Rabah alikuwa anayaandaa haya kwa mume wake, ili mume wake atakapokuwa naye asiwi legelege. Anamwambia mume wangu, chukua mswaki kwanza, safisha mdomo. Mume wangu, kunywa maziwa na asali. Mume wangu, tuingie hapa ni bafuni, ukinihitaji nipo tayari. Mume wangu, hapa ni sebuleni, ukinihitaji nipo tayari. Mume wangu, ukitaka tuingie chumbani nipo tayari. Huyu ndiye mwanamke wa Kiislamu, na hii ndiyo kitchen sunna ambayo wanawake wote wa Kiislamu wanatakiwa kuiga. Mwanamke kuswali swala zake tano, kufunga funga yake ya Ramadhani, kumtii mume wake. Baada ya kumtii mume wake kuhifadhi tupu yake, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu humwambia ingia, ingia, ingia peponi kupitia mlango utakao. Ni kitu gani mnakitaka tena kina mama? Malakum la tarjuna lillahi waqara. Kina mama, kitu gani mnachokitaka? Kwa nini mumekuwa hivyo hamna heshima tena kwa Mwenyezi Mungu? Waqad khalaqakum atwara, na amekuumba Mwenyezi Mungu huku akikupeni maumbile yaliyokuwa mazuri. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenu nyie. Kwa nini mnakwenda kitchen party kina mama? Kwa nini hamna heshima na waume zenu kina mama? Haya ni makosa na ni madhambi makubwa.